Wapendwa katika Kristu, leo ni tarehe 2 ya mwezi Novemba ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya marehemu wote toharani. Ndugu zangu, katika mwaka mzima kanisa limeteua walau siku moja ya kuweza kuwakumbuka marehemu toharani. Marehemu toharani ni wale watu walioishi Ukristo vizuri wakiwa wanampenda Mungu na jirani zao. Waliishi vizuri, walimpenda Mungu, lakini walikufa wakati hawajakamilika katika utakatifu. Siku ya tarehe 1 Novemba jana ilikuwa ni tunasali kwa ajili ya watakatifu wote. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni yule mtu ambaye ameushinda ulimwengu. Mtakatifu ni yule ambaye ameishi vizuri amri za Mungu, amempenda Mungu na amempenda jirani. Amekufa ili hali hana kipengele chochote, amekufa akiwa rafiki wa Mungu, amekufa ameshajipatanisha na Mungu. Mtakatifu ni yule ambaye amekufa ameshajipatanisha na Mungu, amekufa akiwa rafiki wa Mungu. Mpendwa katika Kristo, kanisa letu limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kanisa la washindi watakatifu waliopo mbinguni. Sehemu ya pili ni kanisa tohorani, kanisa linaloteseka, yaani wale marehemu tohorani. Na sehemu ya tatu ni kanisa la mahujaji, yaani sisi hapa ambao bado tunaishi katika ulimwengu huu. Siku ya tarehe 1 Novemba jana ilikuwa ni tunasali kwa ajili ya watakatifu wote. Hao watakatifu ndio wanaunda sehemu ya kwanza ya kanisa, yaani kanisa la washindi, kanisa la watakatifu mbinguni. Sehemu ya pili ni sehemu ya kanisa la toharani, marehemu toharani. Hili ni kanisa la wanaoteseka. Hawa ni wale ndugu zetu ambao walimpenda Yesu Kristo, walimpenda sana Yesu Kristo, walimwamini Yesu Kristo, walimwamini Mungu, walizishika amri za Mungu vizuri, lakini walikufa wakati bado hawajakamilika katika utakatifu. Walikufa wakati bado hawajajipatanisha vizuri na Mungu. Hawa marehemu toharani ni wale walikufa na dhambi isiyo ya mauti. Kwa mfano, mmoja ametenda dhambi fulani bila kukusudia, amefanya kwa bahati mbaya, basi huyo ana dhambi nyepesi. Na hii moja akiwa amelala usiku, kwa bahati mbaya akaota ndoto, atoka pale akaamka kwenye ndoto akaenda kuvunja TV, hiyo ni dhambi nyepesi kwa kuwa hajakusudia. Lakini mwingine pia ameungama vizuri kabisa, hana shida yoyote, lakini kabla ya kufa pengine alilalamika, pengine alimlalamikia Mungu. Wapendwa, tukiishi vizuri hapa duniani tutakuwa na amani na matumaini makubwa ya kwenda kukaa na Baba wa mbinguni kama watakatifu tuliowasherehekea siku ya jana. Tunapokumbuka ndugu zetu marehemu, tunakumbushwa pia kuwa kufika mbinguni ndiyo lengo na mahususi na makusudi yetu. Lengo letu sisi, lengo letu muhimu kabisa, makusudi makuu ni kuweza kufika mbinguni. Ndugu yangu katika Kristo, tunakumbushwa kuwa ili tuweze kufika mbinguni lazima tuweze kuishi vizuri. Katika Injili ya leo tumesikia Yesu anawakaribisha wote wanaotenda mema. Ndugu yangu, neno la msingi sana la kuzingatia kwamba kitakachokupeleka wewe mbinguni sio mazishi eti mazishi mazuri, Sijui chereko chereko, ndelemo, nini, mazishi yamepangana magari 70 na umekodi gari la kubeba maiti lile pale, gari la umekodi kwa milioni 2, wamekujengea kaburi zuri. Hizo ni story tu ndugu yangu. Utaingia mbinguni kwa maisha yako, kwa maisha yako. Kwa hiyo tutafute kwenda mbinguni. Leo tunapoombea marehemu toharani, watukumbushe kwamba na sisi pia itafika siku tutakufa. Kufa. Na hawa ni kanisa ambalo linateseka, hawa wanateseka kwa muda. Sala zetu sisi tunaoishi, sala sisi tunaoishi, tunapoombea hawa ndugu zetu marehemu toharani, basi hizi sala zitawapeleka mbinguni. Na wakishafika kule mbinguni, basi watakuwa waombezi wetu. Nimesema kwamba kanisa lina sehemu tatu: marehemu toharani, watakatifu mbinguni na kanisa la mahujaji, yani sisi ambao tuko hapa duniani. Kazi ya kila mmoja. Watakatifu mbinguni wale kule kazi yao kuu ni kumsifu Mungu, lakini pia watakatifu mbinguni wanawaombea marehemu toharani na wanatuombea sisi pia tuliopo hapa duniani katika kutafuta uzima wa milele. Marehemu toharani hawezi kufanya lolote, wanategemea sala za watakatifu mbinguni, lakini pia vile vile wanategemea sala zetu sisi ili waweze kufika mbinguni. Lakini tena kazi za sisi hapa duniani pia tuna kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kutafuta utakatifu kwa ajili ya sisi wenyewe. Kila mmoja ana kazi ya kutafuta utakatifu kwa ajili yake mwenyewe, lakini pia ana kazi ya kutafuta utakatifu kuwasaidia wenzake kupata utakatifu. Hekima ya Sulemani sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 9. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pao watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao toka kwetu kuwa uharibifu kwao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Wapendwa, tukiishi vizuri hapa duniani tutakuwa na amani na matumaini makubwa ya kwenda kukaa na Baba wa mbinguni kama watakatifu tuliowasherehekea siku ya jana. Tunapokumbuka ndugu zetu marehemu, tunakumbushwa pia kuwa kufika mbinguni ndiyo lengo na makusudi yetu. Lengo letu sisi, lengo letu muhimu kabisa, makusudi makuu ni kuweza kufika mbinguni. Marehemu toharani kimsingi wanategemea sala zetu sisi, wanatutegemea sisi tuweze kuwaombea. Marehemu toharani wanatutegemea sisi tuweze kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kupata baraka, ili waweze kupokelewa huko mbinguni. Marehemu toharani wapo kule, ni sawa na wako lock up. Basi watu hao, mtu akiwa lock up hawezi kutoka. Ndugu wapendwa, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya marehemu wote. Kabla ya kifo tunaishi katika mwili huu wa nyama, lakini baada ya kifo tunaishi maisha ya umilele, tunaishi maisha ya kiroho zaidi. Na baada ya kifo kuna sehemu tatu za kwenda. Unaweza ukaenda mbinguni kama umeishi vizuri, na baada ya kifo kuna sehemu tatu za kwenda. Unaweza ukaenda mbinguni kama umeishi vizuri, na unaweza ukaenda toharani kama ukamilisha katika utakatifu, na unaweza kwenda katika adhabu ya milele motoni kama ulichagua kuishi dhambi. Lengo letu sisi, lengo letu muhimu kabisa, makusudi makuu ni kuweza kufika mbinguni. Lakini tena kazi za sisi hapa duniani pia tuna kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kutafuta utakatifu kwa ajili ya sisi wenyewe. Kila mmoja ana kazi ya kutafuta utakatifu kwa ajili yake mwenyewe, lakini pia ana kazi ya kutafuta utakatifu kuwasaidia wenzake kupata utakatifu. Basi kumbe tusaidiane. Ndio maana amri ya Mungu inasema kwamba pende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, na pia mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe basi hakuna maana wewe kwenda mbinguni peke yako ili hali unawaacha wenzako wanateseka. Ndugu zangu, tunaitwa kuweza kuwasaidia wenzetu kupata uzima wa milele. Kutoka hapa kanisani twende wote tukaombee marehemu toharani, twende makaburini tukasali, tukaombee ndugu zetu, twende makaburini tukasafishe makaburi, lakini pia tunapaswa kusali daima, kuagiza misa takatifu kwa ajili ya kuombea marehemu toharani. Tumsifu Yesu.